Sasa Kenya ilishinda medali yake ya kwanza ya dhahabu katika michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2026 kwa mtindo wa kuvutia, ikishinda jukwaa la wanaume la mita 3,000 kuruka viunzi kwa mara ya saba katika historia ya michezo. Edmond Serem alishinda dhahabu katika dakika 8 sekunde 18.23 akimaliza mbele ya Simon Koech aliyechukua fedha katika muda wa dakika 8 sekunde 18, huku Leonard Kipkemoi Bett akipata shaba. Matokeo hayo yalikuwa mara ya saba ya Kenya kukamilisha ushindi kamili katika mashindano hayo ya michezo ya Jumuiya ya Madola kufuatia kumaliza kwa jukwaa hilo mwaka 1998, mwaka 2022, 2002, 2006, 10, 14, 18 na sasa 26, akisisitiza utawala wa kudumu wa nchi hiyo katika mbio za kuruka viunzi.
Today I'm very happy. I've won my first title in my first Commonwealth Games. So I'm very happy. I know my family there back at home, and 50 million people out there in Kenya, they are all happy. And more so, we went for a clean sweep for Kenya.